Karibu katika mwendelezo wa simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu, na hii ni sehemu ya 6. Simulizi ambayo inaangazia nafasi ya jamii kwa ujumla, namna ilivyo na mchango mkubwa kwenye maisha ya mwanamke, iwe kwa kumnufaisha au kumdidimiza chini. Ungana nami msimulizi wako, jina langu ni AgnesHosea, tuweze kupata darasa huru ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa na mchango mkubwa sana kwenye kutoa elimu juu ya kipi ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kuyaangaza yale ambayo yanatokea, lakini pia kuikumbusha jamii nzima ni kitu gani inapaswa kukifanya ili kupunguza idadi ya wahanga kwa mabinti. Mwandishi wa simulizi hii ni FebianiBabuya. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu ya 0621567672. Nikukumbushe tu, Simulizi Club inapatikana kwa namba ya simu ya 0743217523. Lakini pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Ni nini kimefichika katika simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu? Karibu twende pamoja. Ila sikujua kile nikidhaniacho hakikuwa kama nilivyokuwa nafikiria mimi. Nilikuja kujua hilo baada ya mdogo wangu kuchoma sare zake za shule siku ya 6 tangu mama aweze kufariki. Niliduaa kwa nini anafanya yale, maana wakati ule hata akili yangu ilikuwa imeanza kurudi taratibu. Ndipo mdogo wangu kwa uchungu aliniambia kwamba mimi nilikuwa nimeiteketeza familia nzima kiasi kwamba hata pesa ya shule haikuwepo tena. Ikabidi nisimulie kila kitu kilichokuwa kimetokea kuanzia mwanzo mpaka tulipokuwa tumefikia wakati ule. Nilijiona mwenye hatia sana, hivyo nikawa nawaza ni namna gani naweza kumwomba baba msamaha endelee kunipokea kama binti yake hata kama nimemkosea sana namna ile. Akili yangu ikaniambia kwamba jambo lile nilifanya msiba ukiisha kabisa na kila kitu kikianza kusaulika, ili nisije nikatonesha kidonda cha yeye kuweza kumpoteza mkewe siku chache ambazo zilikuwa zimepita. Ila huenda sikutakiwa kusubiri hilo, maana sikujua mipango ya Mungu ilikuwa ni ipi. Nisijue kwamba baba yangu alikuwa kwenye siku zake za mwisho kabisa za uhai wake. Siku ya 7 tangu mama aweze kufariki, niliamka asubuhi nikiwa na mawazo sana, maana usiku wa jana yake nililia, hivyo nikawa nimechelewa kuamka. Pale nyumbani nilikuwa mwenyewe, hata mdogo wangu sikumuona. Ndani ya masaa mawili yaliyofuatia, nilimuona mdogo wangu Donald akiwa anakuja nyumbani, lakini kwenye mkono wake akiwa ameshika msokoto wa bangi wenye moshi. Ni wazi kwamba alikuwa anaivuta bangi ile. Nilikuwa kwenye mshangao sana, maana mdogo wangu alikuwa ni mstaarabu mno. Hivyo sikuwahi kudhani kabisa kama anaweza kufanya mambo yale tena hadharani. Nikiwa kwenye ule mshangao, nilishangaa sana kwenye macho yake ikiwa na machozi. Ikanibidi nimsogelee pale alipo niweze kujua ni kipi kimemsibu, lakini nilichoambulia kukipata kwake ni kibao kimoja kikali sana. Ile hali ikazidi kuniweka kwenye mshangao, kwani mdogo wangu alikuwa akiniheshimu sana na hakuwahi hata siku moja kuweza kunikosea heshima kiasi kwamba alikuwa anaweza kunyanyua mkono wake na kuweza kunipiga mimi. Lakini siku ile alifanya vile tena akiwa na uchungu sana machoni mwake. Nilihisi huenda alikuwa ameshalewa bangi zake, ndiyo maana alidirika hata kunipiga kibao, lakini kauli yake ndiyo ilithibitisha kwamba haikuwa bangi, bali ni mtu ambaye alikuwa kwenye akili zake za kawaida, ila alikuwa amezidiwa na uchungu mzito mno.
Umeua wote Zuena, umewaua wote Zuena. Nadhani sasa una furaha mwana Isaya mkubwa wewe. Najuta kuzaliwa tumbo moja na mjalana kama wewe. Kama kungekuwa na uwezekano wa kuweza kubadilisha ndugu, basi ningeomba usije kuwa ndugu yangu leo na kwenye maisha yangu yote yajayo. Baba amekufa kwa ajali ya gari kwa sababu ya msongo wa mawazo ambao alikuwa nao kwa ajili ya upumbavu wako, kwa ajili ya umalaya wako Zuena, kwa ajili ya ukuaji wako. Utaniambia nini nikuelewe malaya mkubwa wewe? Baada ya mazishi ya baba yangu nisije nikakuona kwenye maisha yangu tena, maana nitakuwa kwa mkono wangu. Zuena, Zuena, umenifanya niwe yatima nikiwa mdogo. Nakuchukia Zuena.
Mdogo wangu alinitolea maneno makali sana huku akitoweka eneo lile na fumbato lake la msokoto wa bangi ambao nilihisi huenda unaweza ukadondoka, hivyo akaukumbata vyema kabisa. Sikuwa hata na nguvu ya kuendelea kusimama tena.
Sikuwa hata na nguvu ya kuringia ule urembo wangu tena. Sikuwa na nguvu ya kumjibu mdogo wangu kwa chochote wala kumsimamisha kwenda kule ambako alikuwa anaelekea, ambako hata sikujua ni wapi. Alikuwa sahihi kabisa kwa kile ambacho amekisema. Ni kweli mimi nilikuwa mjalaana. Ni kweli mimi nilikuwa malaya sana. Nilikuwa kuwadi kweli, wala hakudanganya kwa chochote. Hivyo ule msalaba mimi nilikubali kuubeba kwa moyo wangu wote. Kifo cha baba yangu ilikuwa ni zaidi ya moyo wangu kukatwakatwa na kisu kikali chenye moto na uchoma ndani yake. Niliumia sana kwa sababu baba ndiye mtu ambaye alikuwa ananipenda sana kwenye familia. Lakini jambo liloniongezea kilio ni kwamba baba yangu alikuwa ameondoka bila kuniambia lolote wala bila kuongea chochote na mimi tangu mama yangu aweze kufariki. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba sikuweza kupata nafasi ya kumwomba msamaha kwa mabalaa mazito ambayo nilikuwa nimeyaleta kwenye familia Zuena mimi. Ila hiyo haikubadili ukweli kwamba baba yangu alikuwa amefariki na asingeweza kurudi tena. Na hivi ndivyo nilivyowapoteza wazazi wangu kwa ujinga wangu ndani ya wiki moja tu, huku nikiponzwa na ulimwengu na walimwengu wake, nikasahau kuyafuata yale ambayo yanastahili mjinga mimi. Tukiwa kwenye msiba wa baba, balaa lingine liliweza kuzuka, balaa ambalo lilitoa hitimisho la kusambaratika kwa familia yetu jumla. Huenda ni kauli ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuisikia, lakini ndio ulikuwa ukweli wenyewe. Yule mbunge ambaye niliwahi kuwa naye kwenye mapenzi, mwanasheria wake alitangaza hadharani kwamba baba yetu alikuwa ameweka ile nyumba bondi ili aweze kupata pesa za kumsaidia mama na kuisaidia familia yake. Hivyo muda wa marejesho ulikuwa umeisha na muhusika kuwepo tena duniani. Kwa maana hiyo, kuanzia wakati ule ni kwamba ile nyumba ilikuwa ni yake, na hitimisho lake ni kwamba hakuwa na shida. Alitoa ile nyumba mpaka siku ambayo mazishi yataisha ndipo ataweza kuichukua. Nilihisi kama mtu yule ananikomoa. Ni mtu ambaye kwa wakati huu alikuwa ameshaniwekea ukuta, ila kama ingekuwa zamani jambo hilo lingekuwa jepesi sana kwangu. Dunia ilikuwa inanipa hukumu ambazo nilikuwa naziona kama ni hujuma kutoka kwa wanadamu na Mungu, ila nilijiwazia kwamba natoa wapi nguvu ya kuyawaza hayo yote wakati mimi nilifanya hujuma mpaka kwenye ndoa za watu. Laana ya ndani kwa ndani ilikuwa inanitafuna taratibu, na kwa kuwa hatukuwa na ndugu zaidi ya majirani tu ambao walihudhuria, ndani ya siku mbili tu msiba ukawa umeisha. Na baada ya pale sikuwahi kumtia tena mdogo wangu machoni. Na baada ya pale sikuwahi kumtia machoni tena mdogo wangu mpaka pale ambapo nilipopokea taarifa za kifo chake cha aibu, huku mimi nikiwa hata sina makazi ya kuishi. Zuena nilikuwa kwenye kuitumikia laana yangu ambayo kuna muda ilinifanya mpaka nikataka kujiua, lakini Mungu hakuruhusu hilo litokee, kwani nilitakiwa kwanza niyalipe yale yote ambayo nilikuwa nimewafanyia watu wengine. Ule ulikuwa mwanzo wa safari yangu mbaya zaidi, huenda angalau hata ile ya mwanzo ambayo niliipitia. Lakini kila nikikumbuka kwamba ile safari yangu ya kwanza ilichukua maisha ya wazazi wangu, bado ilibaki kuwa ndio safari yangu mbaya zaidi. Mwezi mmoja ulipita tangu nifiwe na wazazi wangu, huku nikiwa hata sijui mdogo wangu anaishi wapi, zaidi ya kupata habari kwamba amejiunga na makundi ya wavuta bangi na magenge ya mitaani, ambapo na yeye alikuwa muhuni wa kutupwa. Sikuwa na makazi kwa wakati huo zaidi ya kuishi kwenye chumba kimoja na rafiki yangu Yasinta, rafiki ambaye na yeye alifukuzwa kwao kwa sababu ya tabia zake za ajabu alizokuwa nazo. Hivyo ilipelekea baba yake mzazi kumkataa kabisa kama mwanaye na kumtaka akawatafute wazazi wengine na sio wao. Hiyo ikawa kama adhabu ya yale ambayo tulikuwa tumeyafanya huko nyuma. Kazi yetu ikawa ni kutafuta mabwana za watu ambao kidogo walitufanya tuweze kula na siku zikawa zinaenda. Ila kiukweli ni kwamba watu walikuwa wamezichoka sifa zetu mbaya sana ndani ya mji ule. Hivyo hata wanaume wakawa wanatukataa na kutukwepa kwa sifa mbaya ambazo tulikuwa nazo. Lakini pia kwa wakati ule hatukuwa na pesa za kutupatia kiburi tena kwamba tupendeze, kwa sababu sehemu ambazo zilikuwa zinatupatia pesa ni kama tulikuwa tumezipoteza tayari. Tukawa kama tunaanza maisha na moja, huku kila mtu akiwa ametukataa mtaani. Ule mwezi mmoja ambao ulikuwa umepita, nilizipokea taarifa zingine ambazo zilikuwa mbaya sana kwenye masikio yangu. Zilikuwa taarifa ambazo nadhani sikuwa tayari kuzipokea, ila sikuwa na namna zaidi ya kuzipokea, japo ziliniumiza sana, maana zilikamilisha ukiwa wangu wa kubaki bila mtu mwingine yeyote hapa duniani. Na hiyo ndiyo tamati ya simulizi hii ya Nafsi Yangu Mauti Yangu.
Endelea kuwa karibu na Simulizi Club. Mimi ni AgnesHosea. Tafadhali tukutane sehemu ijayo.